Kwanza nikwambie kitu kimoja kwamba hebu angalieni kwamba tulikuwa kwenye sehemu gani na timu ilikaa miezi mingapi na watu walikuwa sehemu gani. Tulikuwa kwenye janga la corona, bado tunaendelea nalo kwa kitaifa.
Lakini KMC pia nao walikuwa kwenye janga la corona vile vile, lakini kwa nini nyinyi mmefungwa afu wao wameshinda goli 3?
Inategemea, unajua nikwambie kitu kimoja, hata wewe sijui wewe mwenyewe hapo binafsi ulikuwa una kwenye mwelekeo gani ukiwa kama mchezaji, na wale wengine sijui kama Yanga alikuwa kwenye mwelekeo gani. Kufungwa ni mistake, ni jambo la kawaida. Mzunguko wa kwanza KMC wamenifunga mimi goli moja. Nikatoka hapo nikaenda kucheza na Ndanda FC, nikatoka suluhu. Sawa. Kaondoka, tumerudi tena tumeomba mechi ya kirafiki. KMC kanifunga goli 3-0. Hilo jambo la kawaida, ni kujipanga tu kuangalia kwamba timu yangu imeelekea sehemu gani, timu yangu imekwama sehemu gani. Kwa hiyo unaponizungumza kwamba kukutana na Kagera, yule lazima nimtoe kwa sababu kutokana mimi hasira zangu lazima nimalize kule, kutokana pale ndio sehemu ambayo sentence inapoenda kurekebisha timu yangu kwa vizuri. Huku ni jambo la kawaida, nishajipanga kwamba niko wapi, nimekwama hapo, nimeendelea wapi, niko sehemu gani. Umeona hapa sikanifunga KMC, si mechi ya kirafiki. Simba haja hata sasa hivi. Anaambia bwana yeye, mimi nataka nicheze hata kesho akisema bwana yeye, mimi nataka nicheze na Yanga mechi ya kirafiki. Mbona umbagi mechi na mimi mechi ya kirafiki? Sio na Simba Day. Sio nani, kwa nini usiseme bwana yeye, mimi nataka Yanga nicheze nao hata Simba Day. Wataje utasema hata kesho kisikutu utasema bwana yeye, mimi nataka kucheza na Yanga. Muda wote akihitaji yeye, mimi nitamfunga anavyohitaji yeye, nitamfunga na nitamfunga kweli. Tena yule namtafuta hata sasa hivi aniambie usiku, kwa sababu tumecheza ligi kuu Tanzania Vodacom Tanzania bara. Sawa, mzunguko wa kwanza tumetoa 2-2. Mzunguko wa pili nikamfunga goli 1-0 na pointi 4 kwake. Sasa anaongea nini kwangu mimi? Wewe unataja mtu ambaye kashauza tayari. Nitajie mtu ambaye mwenye uwezo yupi? Wewe unataja Simba. Simba nani? Simba naona wewe unataja Simba nani yule? Yule sasa ni yani yule ni sawa sana. Yani yule sasa na mtu ambaye niseme kama mendo kimfanya vile baka pasuka tayari kafa. Kwa kawaida tu leo sio Simba. Hivyo katika akili yako Simba yuko mjini sasa unaambia bwana Simba yule pale unakimbia. Yule katumwa na mtu. Nitajie mtu mwingine sio nitajie Simba. Yaani mimi nasemaje? Sio uwanja hapa. Yeye anapohitaji yeye aniambie, aende kwake Kaitaba, akihitaji hapa, akihitaji Azam Complex, akihitaji kwa Mkapa, akihitaji hapa Uhuru, popote anapohitaji yeye. Lazima nimkalishe si chini ya goli 2-3 na nitarudisha fadhila ambazo nifanyia yeye na nitarudisha. Yaani namfunga na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nisipomtoa Kagera sitoshangilia tena mimi Yanga, sitoonekana tena uwanjani na utoniona. Kagera lazima nasemaje?
Emo weke sawa shabiki wa Yanga.
Unasemaje?
Kagera nisipomfunga sitokuja uwanjani, sitoshangilia Yanga, sitofanya kitu eneo na kitu hicho niliapa ambapo nacheza na Simba, niwaambia kama nisipomfunga Simba round hii mimi kwanza leo sishabiki. Lazima Kagera akaisiche na goli 2 goli 3. Nawaambia mashabiki wote wa Yanga mjazani uwanjani mje wengi ili tumsilimishe huyu mtu ambaye katuzalisha sisi, ambao kocha ambaye msaidizi ameingia pale na mazoezi yake makali, tumefanya mazoezi makali, watu tumelegalegea, lakini kwenda mbele tuko vizuri. Hata muda wote, hata sasa hivi akiniambia Kagera tucheze mechi, namfunga sisi goli 3 kuendelea mbele. Asijiboteke hapa, huyu akimwona KMC ajiboteke tena. Yeye ndamtafuta yule. Ai ai ai. Mungu tupe, yani aisee, Mwenyezi Mungu.
Inauma sana lakini ndio hivyo, mchezo wa kirafiki. Hiyo mechi ya Kagera Sugar itakuwa ngumu, lakini mimi Kagera nina historia naye nzuri sana. Na tulivyoona game ya leo, sidhani kama tutarudia kucheza hivi. Wachezaji watabadilika. Nafikiri kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo, wataongezeka kama BM33 hakuwepo, Papi Kabamba TSHISHIMBI hakuwepo. Hao wote ni mafundi wa mpira ambao wanaweza kutuliza mpira katikati na timu inatembea inashambulia. Injini ya magoli haikuwepo leo. BM33.
Mmekubali kichapo cha goli 3 ingawa ni mechi ya kirafiki. Unaangalia Yanga ina mapungufu wapi?
Eh bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama. Yanga, Yanga, Yanga. Da! Yaani ndo matokeo, yani mpira uko hivyo. Tumecheza mpira, tumefungwa goli 3. Ndio hivyo.
Wakati mechi inaendelea ulikuwa ukiwa unalalamika sana, unasema kwamba Yanga sasa hivi hakuna timu. Wewe unahisi kocha ama benchi la ufundi wapi wapangalie sana?
Unajua kwa mtu yote mwenye mapenzi na mwenye kupenda timu yake lazima aseme kwamba hatuna timu. Hatuna timu kivipi? Kwamba timu yetu yani kwa mfano unajua timu inapoteza lakini unaangalia nini inafanya. Lakini jinsi tumeona hapo, yani sio ile Yanga ambayo mimi nimezoea ambayo leo nimeivalia jezi. Umeona bwana? Naweza kusema nini? Labda kwanza Yanga wana kawaida ya dharau. Wachezaji wa Yanga wanatakiwa wajue kwamba wao wamebeba nafasi kubwa. Wao ni nembo, wao karibu nusu ya Watanzania wanaitizama Yanga. Sijui unanielewa. Sasa wao wanapocheza, kwa sababu kama wanacheza Wanaumia ni sisi ambao tuko pale. Umeona bwana? Wanatuboa, hawakutaka kuonyesha uwezo kwamba wanaweza. Hata kama wametoka kwenye matatizo, siku nyingi hawajacheza, lakini hawajaonyesha kwamba kuna kitu wanakitafuta hapa. Sasa sijui kwa sababu ya friend match au ni kwa sababu gani. Tuangalie benchi ya ufundi. Kwa mfano kama hapa mechi imekwisha. Nafikiri unaona wanachokifanya wenzetu. Wao wamemaliza mechi wamekimbilia kuondoka. Wenzetu unaona wale pale kama vile bado wanaomba wacheze. Sasa hii mimi sijui niseme kitu gani bwana. Yaani sina la kusema, yote kwa yote mimi naumia. Naumia kwa sababu wao wakimaliza mechi hawajulikani. Sisi wengine tunajulikana kwenye hii timu. Tunaishi kwa tabu. Unaona bwana. Kwa kweli wanatukwaza. Sasa vitu kama hivi, kwa mfano hii ni mazoezi au friend match. Lakini kwenye friend match inatakiwa uonyeshe. Kwa mfano kuna wachezaji wameveshwa. Hii mechi haijapangiwa sabu. Toa huyu, ingiza huyu, toa huyu. Mbona wale wenzetu wametoa timu mzima ya mwanzo wakaingiza timu mzima? Sasa sisi kulikuwa na haja gani ya kuendelea kutumia wachezaji ambao unaona kabisa kwamba wametoka kwenye kipindi kigumu bado ukaendelea kuwa nao?